Naam, kama ilivyo ada kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 3 za usiku hadi saa 4 ni wakati rasmi wa kuweza kujiunga nawe hapa mtazamaji wangu kama mshabiki pia kuweza kujua mambo yalikuwaje katika wikendi ya tano ya ligi kuu soka Uingereza EPL, na hapa tunakuja kuzungumzia basi timu mbalimbali na pia kuangazia matokeo, matukio na kupa uchambuzi mfupi, bali achia mbali pia uchanganuzi ambao una mbwembwe zake. Hiki ni kipindi cha Jukwaa la Mashabiki. Mimi ni Jason Sagini, the Sports Archbishop, niko naye Mwasi Junior pamoja pia na kwa mara ya kwanza mtoto mrembo ameingia kwenye studio za leo, ametuvamia, anaitwa Shiko Tyras, shabiki wa klabu ya Chelsea, lakini pia naye shabiki wa klabu ya Arsenal Mwas Junior, bila kumsahau Joseph Mwabili, shabiki wa klabu ya Barcelona kule Hispania, yupo njiani kujumuika nasi kwenye hili jukwaa la mashabiki. Niseme asante sana kwa kutenga muda mashabiki hao wawili na pia wachambuzi kwa aina fulani, manake si rahisi kutenga muda kuzungumzia soka la Ulaya. Kwa hivyo wewe uliye hapo kwenye Facebook page una kazi moja tu ya kuweza kushare na kwenye groups zako za WhatsApp, za group zako pia za Facebook, na pia una kazi nyingine moja ya ziada uweze kuniambia kwa kauli yako fupi, uniambie labda unaionaje timu ya Manchester United, na pia uniambie Chelsea. Je, kocha amesema kwamba majeraha ndiyo ambayo yanawasumbua, kwa hiyo hawezi kushindana na wengine wao ambao pia hawana majeraha kwenye vikosi vyao. Lakini wewe kama shabiki unasemaje? Je, do you think Chelsea majeraha ni sababu tosha ya kupelekea Chelsea kutofanya vizuri katika mwanzo wa msimu baada ya mechi tano za ufunguzi? Wanashikilia ukurasa wa pili kwenye jedwali la ligi kuu soka Uingereza. Lakini kabla ya kwenda mbali, siwezi kuambia si mambo yalikuwaje katika wikendi ya tano ya ligi kuu soka Uingereza. Kabla ya kuzamia uchambuzi, ni kwamba basi mambo yalikuwa hivi siku ya Jumamosi ni kwamba walipata ushindi mkubwa klabu hii ya inaitwaje klabu hii? Klabu ya Newcastle walipata ushindi pia vilevile pia goli 1-0 dhidi ya Brentford, wakati walivuna ushindi Spurs wa kutoka nyuma 2-1, Aston Villa 3 wa kinyumbani. West Ham baada ya kufunga mapema walipoteza mchezo huo 3-1 dhidi ya mabingwa watetezi Manchester City, lakini Manchester United nao wakipigwa na Brighton 3-1. Fulham wakiduaza limbukeni Luton goli 1-0, wakati na Wolves wakipigwa na Liverpool 3-1. Jana Chelsea sare ya bila bila ambayo ni sare ya kwanza na ya muda mrefu zaidi kuwa ikitokea katika ligi kuu soka Uingereza baada ya mechi 47. Alafu pia ni sare ya kwanza pia msimu huu ya bila bila, wakati Arsenal akipata ushindi wa goli 1-0 mikononi mwa Everton, ushindi wa kwanza nyumbani kwa Everton Goodison Park tangu mwaka 2017 alipofungia Mesut Mustafa Ozil. Karibuni sana Shiko Tyras na Mwas Junior, mna majina mbwembwe sana, lakini tutaanza kwa kuzungumzia Chelsea ambayo ni kwamba kocha wao mkuu Mauricio Pochettino jana baada ya sare hiyo ya bila bila alisema kwamba we have bad luck, we had 12 injured players plus Noni Madueke, Cucurella na Caicedo. Kwa hiyo kwa aina fulani it speaks volumes of maybe injuries are the ones that are making Chelsea not to perform that better or to perform that dismal until now. Mwas, ni sababu tosha ya majeraha kwa kwenye club cha Chelsea? Mwas? Alright, Shiko, is it enough reason for you guys?
Personal. Hello. Sagini,
Yes, Mwas. Yes, Mwas, twende basi nakusikia sasa.
unanipata?
Ndio nakusikia.
Okay, I think, sikuwa nakusikia vizuri lakini nimesikia kama umeuliza kuhusu hii timu ya Chelsea na jinsi ambavyo Pochettino amesema. Lakini I think for Chelsea, hata Pochettino akisema kitu ambacho kinasumbua ni majeraha. Kwa wachezaji ambao wameumia wa Chelsea, I think wachezaji ambao tunaweza sema wanaweza saidia ile klabu ya Chelsea ni wachache sana. Either James, kuna yule Nkunku, hao wengine ambao wako na majeraha sidhani kama wanaweza kuwa na usaidizi mkubwa kwenye klabu ya Chelsea. Kuja ni Chalobah amekuwa ile timu imekuwa inafungwa. Tukiangalia Bettinelli ni mchezaji ambaye hajakuwa akitumiwa. Lavia amekuja na majeraha. Tukiangalia yule Madueke hatujaona ukali wake. Cucurella pia tukihesabu, tumekuwa tunaona wachezaji, mafans wengi wa Chelsea wamekuwa wanasema hawataki acheze. Kwa hiyo mimi nikisikia Pochettino akisema majeraha ndio ambayo anafanya Chelsea hai perform vizuri, hiyo pia simuungi mkono kwa sababu bila yule James tulikuwa tunaona pia wanafanya vizuri. Yule Nkunku amekuja ni mgeni pia, sijui anaweza kuja pia catch up, anaweza kuja pia ikose kuingiana pia. Kwa hivyo mi naona yule Pochettino kidogo anafaa kutafuta mbinu ya kutumia wachezaji ambao wako nao, asije akawa anasingizia majeraha kila wakati.
Naam, Shiko, majeraha, 12 injured players in your squad. Is it enough reason for you guys to perform that dismal until now? Unmute Shiko. Na karibu kwenye kipindi.
Asante, asante. Well, yo, the whole injury stories. Mi sometimes huwa naona tu ni kama excuse, but tukiangalia kama jana vile kulikuwa, ilikuwa tu we were very unlucky kutofunga ile team. So vile for me, the reason mbona hatuperform vile tulikuwa tuna perform pale pre-season ni tuseme ye after tumeingia sasa season tunafaa kuwa serious. Yeye alianza kuchange ile formation alikuwa anachezesha pre-season. So ni kama imedisorient players juu ukiangalia amekuwa tuseme amekuwa akibench mtu kama Mudryk anachezesha Chilwell hiyo position. Hiyo kama angefuatilia vile tulikuwa tunacheza pre-season, sahii tungekuwa players wangekuwa washashika momentum. Lakini leo leo unacheza hapa, kesho unacheza pale. Yani team hata pia ijaingiana, unashangaa cause pre-season ukiangalia kama pre-season walikuwa wanachezesha Mudryk na Jackson. Sahii unashangaa akaanza kubench Mudryk, akaanza kuweka sasa Jackson sijui na nani huko na Chilwell, watu ambao hawajaingiana, yani hakuendeleza vile ilikuwa pre-season. Jackson walikuwa wameingiana sana na Mudryk. Sahii akianza kusema ni injuries, mi naona tu ni excuses anatafuta, ni yani ni yeah, hizo tu ni siasa, hizo zake ni siasa. Siwezi ekelea injuries juu the only person tuna miss mwenye alikuwa pre-season, mind you, pre-season we were doing very well, ilikuwa tu Nkunku na tuseme kidogo James, of which James hiyo side yake sioni kama tuko na shida sana na right wing cause tuko na Gusto. Siwezi sema yeye injury yake imetu affect sana juu kama ingekuwa imetu affect tungekuwa tuna concede sana, hatu concede sana. Shida sahii ni kutofunga mabao. Kama tungekuwa at least tunafunga bao tuseme hata moja, kama jana hata tungefunga hata moja, hatungekuwa na hiyo story ya injuries. Hizo tu ni siasa, ni excuses tu za Pochettino. Yeah.
Okay. Shiko, let's say kama ni siasa, what will be your solution for your team?
Sahi
Yeah.
initially for me jana, okay, for me initially ilikuwa kila mtu acheze position yake, cause unaona kumove hii players, tuseme previous games before jana tumekuwa tukichezesha Chilwell kama winger. Huu unashangaa uko na you already have a winger in Mudryk, huu unataka kuchezesha Chilwell hiyo position. Lazima uchezeshe player, kila player position yake. Jana ukiangalia game ya jana Mudryk hiyo ndo game Mudryk ameanza hii season na alicheza vizuri sana hiyo position yake. Ukiangalia sasa after Chilwell ameingia, of course nani Mudryk ali create chances mingi sana. Pia tunafaa tu work on kuconvert hizo chances zetu. Sahii chenye naweza sema tunafaa kuwork on ni ile attack yetu, wajue vile wataweza kuconvert hizo chances, cause looking at the last matches zote tumekuwa tukicreate so many chances, lakini mtu wa kuconvert ndo hakuna, ama yani we are just very unlucky. But sasa for me the main thing for me sahii ni achezeshe kila mtu position yake, aache kutoa huyu huko anampeleka huko, aache yani kufanya guesswork.
Okay. Here comes another fan from your club Chelsea. Kaka Sanchez, kama unanipata, please settle down quickly, then I can engage you. Thank you so much for that. Kaka Sanchez, Shiko here is a fan of Chelsea just like you. Anasema kwamba Pochettino saying that injuries ndio zinawa affect na zinafanya kwamba hamchezi vizuri ili kuzalisha matokeo mazuri ni siasa tu na ni porojo zake, kwamba hadhanii kwamba injuries zimeaffect Chelsea hadi sasa kupelekea kutofanya vizuri katika mechi za kwanza tano za msimu. Ukiangalia wewe binafsi, is Pochettino right? Kaka Sanchez, unmute.
Ni aje na wasalimia kwanza, nasema asanteni sana kwa kunialika kwa show. Nikiangalia story ya Chelsea siwezi sema injuries ndo zimetukosa sana. Tulikuwa na a lot of time ya kufanya good signings. Angalia place kama striking hapo tulikuwa na good options, kulikuwa na wasee kama wasee tu kadhaa walikuwa on market, ilikuwa tununue, lakini tukaendea kijana mdogo anaitwa Jackson, hajapata injury, lakini pia ukiangalia hana impact huko mbele, kazi yake ni kukimbia tu. Ukiangalia players wameumia, maybe tuseme ni wawili tu, wawili tu ndo wanaweza kuwa ni tegemeo sana kwa hiyo team. So tactics za huyo msee ziko chini, ziko chini, hajakuwa na ile consistency tu ya kumeka ma players wali midfield na striking. Hiyo ndo imekuwa the biggest issue ya Chelsea, ku create chances, wanakileta midfielders wana hold poa, wanacheza vizuri, wanapiga touches, boli inatoka nyuma, lakini ikifika hapo kwa third quarter.
Kaka Sanchez pia amefreeze, lakini nafikiri atarejea. Nafikiri we've got his point clear that jamani kwamba ana tactics, lakini Shiko, Pochettino is a coach who we've known him from Spurs. He's gone to PSG. He has coached people like Dele Alli, Harry Kane, and they were playing so good football. So currently, when Kaka Sanchez says that hana tactics, mi nafikiri anamkejeli.
Well, sidhani ni kumkejeli. Mi nafikiria tactics ako nazo, shida ni ameanza ile kujichanganya tu. Yaani kila game anajichanganya. Hiyo ndio naona ni kama yani mi siwezi sema ameshinda kitu ya maana ati kama ametoka Tottenham ameenda PSG. Hakuna kitu tunaweza sema huu alifanya hivi alifanya hivi. Ana ile like ukiangalia resume yake huwezi sema amekuwa top top coach. Though ako na tactics, siwezi kataa ako na tactics, but his tactics sahii hazifanyi Chelsea. Sahii they are not working at all.
Alright. Kando na Chelsea pia ni kwamba jana Mohamed Salah alipiga assist tatu na akawa basi ndiye mfungaji bora ama mwandalizi bora magoli katika ligi kuu soka Uingereza kutokea bara Afrika akiwa na assist 63, mbili mbele ya Riyad Mahrez na Didier Drogba zamani akiwa Chelsea assist 55. Sadio Mane sasa hivi yuko kule Saudia klabuni Al Nassr ana assist 38 pia Emmanuel Sheyi Adebayor akiwa na assist 36 katika baadhi ya wanaongoza kupiga assist katika ligi hiyo ya Uingereza ya EPL. Kongole sana kwa Mohamed Salah kuandaa assist tatu, lakini tukirejea katika gumzo hilo la Chelsea, alikuwa anazungumza hapa kaka Sanchez. You are saying something, kaka Sanchez, hebu malizia sasa.
Nilikuwa nasema tactics za huyo msee zimekuwa ziko chini. Reason being hajui kuambia hao maplayers wana coordinate aje hapo mbele. Third quarter imekuwa chini. Ukiangalia tuna create chances poa, tuna defend vizuri hata kama tunafunga, lakini defense yetu si mbaya vile. It tries, najaribu sana, lakini sasa hapo kwa third quarter ndo bola isongi mbele. Tunaweza cheza game mzima tuko na one attack, which shows hiyo attacking yetu iko chini.
Right, asante sana kwa hilo. Now let me read some comments here on the Facebook page kabla ya kwenda mbali, kabla ya kuingilia gumzo la Manchester United. Namwona Edwin Nyambati anasema Mkisii ni Mkisii. Okay, sijaelewa. How does that concern our show? Because this is a football show. How does that inaingilianaje? Lakini sawa, asante kwa kauli yako. Loli Catel says Poch is right, he just needs some time. Asante. Alafu Loli Catel pia anasema kwamba there will never be a goalkeeper like DeGea. Onana is not even close. Asante kwa kauli yako hiyo. Alafu Azpilicueta Samuel anasema kwamba hakuna cha kisingizio injuries. Ukweli ni kwamba alivyosema Drogba, the team just lost the winning DNA. Alafu pia kocha mwenyewe hana maarifa ya kupanga kikosi, huyo anatembea kabla ya December. Now a good point that Catel is bringing in here that Poch needs just time. Shiko, how much time does he need?
Kama miezi 2 hivi.
Miezi 2.
Ikipita mbili tumejaribu sana. Anyways, on a serious note, acha tumpatie time. Hata kama tutampatia the whole season. Si Potter tumempatia a whole season atuhangaishe. So mi nataka Pochettino tumpatie time 'cause pia anafanya kazi na kikosi very young and mi sahii siwezi sema oh, afutwe kazi asifutwe kazi. Sahii siwezi sema hivyo. Acha tumpatie time. Yeah.
Good. Kaka Sanchez, another point that huyu shabiki amezungumzia hapa Facebook, anasema kwamba pia kocha mwenyewe hana maarifa ya kupanga kikosi, huyu anatembea kabla ya December. Do you think he's right?
Sidhani kama atatembea kabla ya Disemba because tumeona Potter kwanza ndo amekuwa na a poor run, lakini hakutembea, alivumilia, alikaa huko, alikaa Chelsea around 7 months hapo, so alileta a bad result, alikaa hapo. So Pochettino ni apewe time kwanza asome kikosi. Pia amezingizia kuwa timu inaffectiwa na injury. So hizo injuries wakirudi, akina Reece James hapo, akina Nkunku, kuna wachezaji akina Badiashile, akina Fofana, wakisharudi wote kikosini, apewa kama around one month au majamaa warudi wote sawa, awaweke game wacheze. If he doesn't perform, then maybe he can leave.
Alright, tufunge gumzo la Chelsea, tuvuke kwa upande wa Manchester kabla Shiko ondoke mtamboni, manake yuko hapa only for 30 minutes, so I'll be a bit quicker on. Let's talk about Manchester United ambapo jana juzi siku ya Jumamosi walipokezwa kichapo cha 3-1 na timu yangu ya Brighton Hove Albion wakiwa nyumbani kwao Old Trafford. Raha iliyoje kwa mashabiki. Unajua there is one fan in my WhatsApp group I told, anaitwa nani huyu jamaa? Sasa nimesahau jina lake. Nilimwambia kwamba bwana, hii mechi nakwenda kupoteza, akapinga. Nikamwambia refer some notes from Elvis Gustavo Indiaz ambaye ni shabiki wa Newcastle. Nilimwambia vile, nikamwambia kwamba bwana, tunakwenda kuwapiga na kusikia, lakini nilivyokwenda ndivyo ilivyopangwa kutoka juu mbinguni. Manchester lost 3-1 to Brighton at home at Old Trafford on Saturday. Now, my biggest question here is Manchester recently Ten Hag alipigana ama alikorofishana na right winger wake ambaye ni Jadon Sancho, na usahau kwamba Antony ashajiweka kando na timu, kisa ni kupisha masuala ya uchunguzi dhidi yake na binti moja ya madai ya ubakaji na madai ya dhulma dhidi ya kijinsia ya kike. Now Manchester currently doesn't have a right winger. Jadon Sancho out on discipline issues, and also Antony is also out because of that saga with women. We all know what happened to Greenwood. Now my question is, how will Manchester solve its right winger issues? Mwas, thank you for coming back. Kama unanisikia Mwas. Mwas anisikii, Mwas anisikii. Shiko, Manchester hawana right winger, unawapa suluhu gani?
Mimi by the way, honestly, kwanza ni wazoee kuteseka. Mimi nilisema na nitashinda kusema the enemy is poverty and Manchester United. Sasa sina solution ya winger, but acha nikwambie, first of all, hatuwezi sema solution ya Manchester ya winger si kuchezesha Bruno Fernandes kama winger. Hiyo haitawahi kuwa solution hiyo, that one will never work. Na nimeambia mabeshte zangu hivyo, like kutoa mtu position yenye anacheza vizuri unamleta eti to cover up for some sijui some nini, hiyo it will never be a solution. Bruno Fernandes is not a right wing. Hata akaribii, hata unashangaa 'cause aha, unaweza niangalilia hiyo squad yao ya Saturday ilikuwa na nani na nani, subs walikuwa kina nani na nani? Juu kuna aka kajama sijui kanaitangwa Pastry ama kanaitangwa nani? Sikusikii.
Kusikii kabisa, unmute.
Alright, nasema anaitwa Facundo Pellistri.
Sasa acha nikuulize aje. Uone Ten Hag na Pochettino wako hivi. Wako hivi. Watu wawili sijui akili zao ziko aje. Acha nikwambie, how will you ever know mtu ako sawa kama huyo mtu hayuko, unachezesha mtu out of position to cover up for that? Mbona basi uko na huyu player mwenye huwezi chezesha hii position? Mnafanya nini na yeye saa hiyo? Like that was my main concern. Unaona? The fact that hiyo squad hata watu ni kama the way they were running, the way they, niliona place mtu akisema Brighton walifanya sijui zilikuwa 36 passes before their second goal. Ukiangalia hiyo clip, hata mi ningekuwa fan wa Manchester ningekuwa very disoriented because the players hawana agency, kila mtu, it's a very confused team. It is a very confused team. Na kama Ten Hag hata sort hiyo issue yake na Sancho, then hata yeye he's not a manager. Anafaa achane tu na Manchester.
All right. Kaka Sanchez, you are Ten Hag and you want to help Manchester because they don't have a right winger. Shiko amesema Bruno is not a winger at all and he can never play as a right winger. So haifit. Manake katika mchezo huu alianza kama right winger na manake ilibidi, lakini they need a right winger at the moment because Jadon Sancho is out and Antony is also out. You are Ten Hag, what do you do? Unmute.
Yes, first of all nianze niulize hiyo formation Man U alitumia, alikuwa anatumia formation gani? I think ilikuwa ni 4-2-2-2-2 sijui something like that, because niliona kulikuwa na four midfielders hapo, na huwezi expect msee kama Fernandes hawezi cheza kama winger. Unajua Fernandes ni msee wa kupiga hizo long passes. Is very good at creating chances. So ukimweka hapo kwa wing, do you expect arudi nyuma akuja collect ball hapo midfield, apige pass, akimbie wing, apigiwe? Na pia ni msee hana mbio. Unajua winger lazima ukuwe na mbio na lazima ukuwe na tactics hapo za kuchenga, kurudi kucover, na Fernandes si mzuri kwa hiyo, unaona? So if I was Ten Hag, kwanza ningeangalia situation ya Sancho, tuongee naye chini, tukae chini tuongee, nimwambie nataka ufanye hivi na hivi. Zido lazima utokee, zoezi lazima uende, mrudishe kwa squad. And then another thing, ako na Garnacho. Garnacho is a good winger, a very good winger. Unamweka hiyo wing ya left, una convert nani Rashford, unamleta wing ya right hapo, unaweza work, lakini bila hiyo pia he cannot work. He is not going to perform. He's the first person to leave before Pochettino leaves.
Okay. So Kaka Sanchez anasema Ten Hag will be the first person to leave before Pochettino leaves. Si neno. Shiko, aside from Antony and Sancho and the formation they played, now let's talk about this guy. Aaron Wan Bissaka. He's out for 2 months for a hamstring injury. At that position, they also have Diogo Dalot, and Sergio Reguilon also can play as a right back or a left back. Now, with the fall of Bissaka, because Bissaka amekuwa ni first choice, lakini hasa hata kuwepo kwa miezi miwili ijayo, and you know they have a big game coming for Bayern Munich just one day from now, Wednesday, Champions League group stage first opener. But wanakosa Bissaka. Now, in that position, will Diogo Dalot fit and now claim his position, which was once lost to Bissaka?
First of all, Dalot is bad. Kwanza wanafaa wakubali Dalot is bad. Haizi kuwa replacement. Huwezi sema, huwezi weigh Dalot na Wan Bissaka. Wan Bissaka, Dalot ni, I think anakuwa very careless. Hata ama lazy or something. 'Cause ukiangalia game yake, unakumbuka kuna game, the last game Manchester walicheza na Brighton. I think ilikuwa Carabao Cup, kitu kama hiyo. And Wan Bissaka aliweza kuhold Mitoma sana.
Ebu we hiyo game na game yenye juzi sasa wamecheza, uniambie Dalot alifanya nini? Dalot yani anapitwa tu na mtu anakimbia huko. Yeye hata sijui yako huko attack, anapiga tu crosses hazi make sense. Dalot is very bad. Like Manchester wanafaa like they should accept this is their season to suffer. Within the next 2 months, it's going to be chaotic for them. Unless they pull, sijui, unless they pull a miracle from hiyo academy yao, but hiyo injury ya Wan Bissaka, it's going to cost them. Na already tuko huko na wao huko tunapigania relegation, so it's going to be worse for them. Yeah.
Kaka Sanchez, Dalot, Bissaka. Shiko anasema Dalot is very very careless and more worse. Bissaka is very better. Wewe unasemaje? Hayupo sasa hivi Bissaka, itabidi acheze Dalot upande wa kulia.
Na niulize before nianze, niulize tu swali. Kwani Dalot ametoka Emirates? Juu alikuwa amelala huko juzi. Ashatoka? Just a question. Lakini niseme hii. Dalot is not a replacement for Wan Bissaka. Dalot tu ni player tu analetwa hapo kama timu imeshinda, aspoil hapo balls, akimbie, amake hizo good runs, alete crosses hapo. Hiyo ndo kazi yake, lakini you cannot compare Dalot na Wan Bissaka. You cannot weigh them. Unaona? Yeah, Bissaka wanasema Bissaka ni traditional fullback. Ule msee kazi yake tu ni kudefend, kudefend, kudefend. Lakini Dalot pia hata kama ni modern, no, is not a modern fullback. Dalot seme sijui ni mtu wa ruji, mtu tu kazi yake ni kukimbia, hata kujiposition ajui. Kuleta crosses na atadeliver, but unaleta crosses, unaenda kudeliver, unaacha nani nyuma sahii? Angalia sahii hakuna mtu anaweza mcover. Unaona? So umekimbia, unaacha nani nyuma? Umeacha Lindelof, hiyo ni kadi. Umeacha nani? Okay, naweza sema huyu msee mnaita sijui ni Tebucha, sijui sielewi. Huyo pia anaweza cover, lakini when it comes to the right wing, unajua ako na mguu mmoja ni weak. Umemwacha, ameisha. Haya, ameisha hapo juu, nani amemcover? Sijui ni Sergio Reguilon. Huyo bado ako chini, unaona? So Dalot is not good at defending, he's good at hizo kuleta hizo macrosses. Sijui ajaribu number 7 hapo. Maybe Manchester can convert him to number 7 sasa, juu hawana right winger. Wanaweza mconvert hapo akuja hapo alete hizo crosses. But kwa kudefend tumcompare replace nani Wan Bissaka itakuwa ngumu.
Wow. Wow, I like how you put out your sentiments. Unasema kwamba Bissaka, Dalot labda akuwe converted into a right winger. Okay, it makes sense because I think he has some good crosses, but sasa shida ni kudefend. Unajua ni kama Trent, kwenda mbele iko sawa, lakini kurudi nyuma anakuwa ni mbovu. Ila si neno, tumeshasikia kauli zenu hizo.
Acha niongezee nikwambie. Acha niongezee nikwambie.
Yes.
Dalot, unakumbuka nani? Alonso, Marcos Alonso. Alonso unampata huko mbele ameenda kuleta makrosi. Anasahau anafaa kudefend. Sasa mkiona wa counter huko nyuma hakuna mtu kabisa. Dalot ako hivyo. Anaenda mbele anasahau kurudi nyuma. Mkipigwa hata most of the games zenye amecheza na wamefungwa bao, Dalot hata anakuwa na huko kwa opposition huko akifunga bao zenye hazieleweki huko, akuangi kama amerudi. Yeye huwa anajisahau sana. Yeye kazi yake tu ni kuattack, kuattack, kuattack. Na hiyo ita weaken sana defense ya Manchester.
But I think also Bissaka has the same problem. I think Bissaka and Dalot are something of kinda vice versa of the other. When Dalot is good at attacking and poor in defensive, Bissaka is good in defensive and poor in offensive. So one or the other, it's a 50-50 for them. One has one thing and misses the other, and the other also has another thing and misses the other. I think they're not complete defenders, both of them, because we can compare na mtu kama vile Kyle Walker. He's a complete defender. He can defend well, at the same time, he can also be offensive at the same way. So I think Bissaka and Dalot, these are defenders who are not complete.
Offensive, yeah.
They have the opposite of each other. Mmoja akona defensive skill, mwingine hana. Mwingine akona offensive skill, mwingine hana. So to me, I think it's just a replacement of the same thing. So manake, yeah.
No, but you see, Bissaka na Dalot wanafaa kukua right backs, si ndio? So the first yenye inafaa kukua ya kwanza kwao ni kudefend, si kuattack. Kama ingekuwa kuattack wangekuwa right wingers. Lakini the first thing yenye mtu anafaa kukua kama right back, kama wewe unacheza right back, the first thing unafaa kukua ni defend, ni kudefend. Unafaa kujua kudefend sana. Juu either way hata tukikuchezesha right back utoke position, hiyo inatu expose. Tunakuweka hapo cause unafaa kudefend si kuattack. Kama tulikuwa tunataka ukue attacker, tungekuweka kama right winger. So that is hapo ndio Wan Bissaka ana overweigh Dalot kwa kudefend, cause hiyo inafaa kukuwa number one for a right back. Unafaa kujua kudefend first before you know how to attack. Yeah.
Alright, tukimalizia malizia mjadala huu wa gumzo hili la Jukwaa la Mashabiki siku ya leo, niseme kwamba kabla ya kuondoka, manake we only have like 5 minutes before we leave, but kabla hapo lazima tuzungumzie pia Andre Onana, goalkeeper timu ya taifa ya Cameroon, the Indomitable Lions, Simba asiyefugika, ambapo pia naye amezomewa sana mtandaoni baada ya kulishwa magoli nafikiri 15 hadi sasa katika mechi tano za ufunguzi. Acha niangalie niweze kujua ni magoli mangapi ameweza kulishwa msimu huu. Hapa kwenye kiwambo changu naangalia naona Manchester msimu huu wamefungwa magoli mangapi? Wamefungwa magoli 10. Kwa hivyo Onana has conceded 10 goals in 5 matches. Now, the biggest question here is because Onana came in to replace David DeGea. Now, Kaka Sanchez, was Bissaka, not Bissaka, was Onana the best option to replace DeGea?
Oh, kwa ya master si mzuri kwa kureplace DeGea. Unajua Manchester imekuwa na ile form ya kucheza goalkeeper tu, si like is not included in the kubuild hizo ball kutoka nyuma, anapiga passes hapo, unampea, ana create hizo nini, kubuild up, like kuassist kwa kubuild up hiyo nini possession. Manchester hawajazoea hiyo. Manchester wamezoea tu goalkeeper mwenye anachukua ball, anapiga hizo long passes tu kama Rashford anakimbia, kina Martial hapo, akina Fernandes wanazipata hapo, zina hang wanakimbia. But Onana amekuja nayo na hiyo formation ya Ten Hag ya kuhold ball hapo, apewe, apige pass, aitishe, apige pasi huko, adisplay huku chini, huku huku huku. Mara saa ingine uliona kuna hiyo game wakacheza ilikuwa ya pre-season hapo. Uliona alikuwa ameenda kupiga pasi huko midfield, alafu bahati mbaya akapiga pasi sijui kachukuliwa kanani, ikafungwa kama hajafika kwa post. But mi niseme hivi, is not a good replacement for David DeGea. DeGea ni stopper, ule ni stopper. Onana, niseme Manchester did not sign a goalkeeper but they signed a midfielder who acts as a goalkeeper. Unaona? Huyo msee maybe ajaribiwe namba 8 huko, anaweza piga hizo passes ku create chances hapo na kusaidia team kuhold ball sana, kukuwa na possession hapo, anaweza pea team hata possession ya 110%. But kwa kustop nini EPL, EPL does not need goalkeepers like Onana. EPL inataka goalkeeper anapiga hizo long passes na anajua kujiposition. Huko watu wanapiga mabao kutoka mbali, watu wako na mikiki, akina De Bruyne hapo, ukipata akina Odegaard watamfunga kutoka mbali tu, pata akina Liverpool hapo, akina Mac Allister. So Onana cannot replace DeGea. Onana alikuja tu kujaza namba hapo Manchester. Manchester ni waangalie Januari, watafute goal wala mwingine, wanaweza endea hata Ramsdale juu nimeona situation si mzuri.
All right. Shiko, I think Kaka Sanchez is just being a bitter hater because Onana is a good goalkeeper because we saw him at Ajax. We saw him at Inter Milan. How can you say Onana is not a good goalkeeper? Is Kaka Sanchez, please have some respect for 20 times Premier League champions. Shiko, anyway, Onana, is it too early to judge him?
It's not too early. It's not too early. Kama huwa tunajaji mtu na game yake ya kwanza, it's not too early. Acha nikwambie, mimi na support kaka vile amesema. Onana ako leo nimeona nini? Nimeona some speech imewekwa na nini? Liverpool's legend Carragher. Amesema Onana vile alikuja game yake ya kwanza, I think walikuwa anacheza na Dortmund. Alishautia Maguire sana. Yaani anajiona yeye ndo umefika sahi, alafu unaanza kushautia mtu ni kama umekuwa hapo, ni kama, you know, ni kama yani yeye ako na kiburi tu. Amekuwa tu na kiburi. Na hivyo ndio wakicheza ile time walikuwa anachezea, alikuwa Inter. Nilikuwa naona ako na kiburi sana. Na hiyo kiburi yake ndo itamkula. 'Cause unaona kama already asha disconnect na Maguire. Tuseme leo Lindelof ama Martinez aumie. Nani atamreplace huyo Maguire? Maguire sahi hawasikizani na yeye. So like Manchester tu iko na shida. Onana is not Onana, huwezi muita, ni kama tu vile tumesema mambo ya Dalot na Wan Bissaka. Onana sio replacement ya DeGea. DeGea was top notch. Na I think with time Manchester fans watakuja kunotice hiyo. Because ukiangalia I think ilikuwa stats za Saturday before afungwe bao 3, alikuwa ameface 10 shots Onana, na alikuwa ameconcede 7 goals from 10 shots. Na we you know, nyi mnajua vile DeGea amekuwa akisave Manchester. Alikuwa na make hizo unbelievable saves. Onana hashow effort ya kumake any save. So far hakuna save naweza sema huu Onana alimake hii save ikakaa sijui aje. Hakuna, there is nothing like that anashow. Yeye tu anashow tu nini ya kupass ball, anaweza cheza kama midfielder vile kaka amesema, like hiyo ndio character yake. Na I think wali bringing the wrong person for the seme kama wako na process wana build ama kitu kama hiyo wana build. I think wali bringing the wrong person to the wrong team. To Manchester is the wrong team na player ndo wako wrong pia sana.
I think for my own view, I'll say that Manchester problems ziko kwenye boardroom, hata si uwanjani, ni kule kwenye boardroom.
Yeah.
Manake kocha mkuu Ten Hag anafanya kupigana na wachezaji kadhaa, kwa mfano kina Sancho, tumeona hapo awali mwa msimu jana alikuwa anapigana na kina Bissaka na akapigana pia kina Ronaldo kwa kuondoka, na pia amepigana pia na Maguire. Kwa hiyo nasema kwamba I think in one or the other Manchester United problems are in the back room, not even on the pitch. Because also in that game, I saw Rashford kidogo mchoyo sana. I think Rashford needs to watch Luis Nani's clips and somebody like Jisung Park, and just get to know that you as a winger, and also he needs to watch also Vinicius Junior's clips, Marco Reus clips, to know that as a winger, you need to provide crosses for your striker. You are a winger, you are not a striker. Your work is to provide. When you get a chance of scoring, that's when you score. But for Rashford, scoring is more important than creating a cross for Rasmus Højlund or Anthony Martial to score. Sisemi zaidi, lakini Ngugi wa Iganjo hapa kwenye comment section anasema nimeingia late, lakini nasema United tuko na shida ya defense, lakini pia Ten Hag is another, and the last problem we have is Rashford, bila kusahau Onana naye hatoshi mboga. Ni hayo tu kwa sasa. Balozi wa Jukwaa la Mashabiki nikiwa ndani ya Afrika Kusini, asante. Pia anasema kwamba it's the high time to try the new keeper from Turkey na aanze game ya Bayern. Jo Onana akianza walai tutapigwa vibaya tena sana, sitaki aibu mimi. Huyo ni shabiki wa Manchester ambaye nilimuonya nikamwambia kwamba hii mechi ya Brighton na kuonya na mapema, tafadhali usifikirie mtapata sare walau ushindi, mnakwenda kupokeza kichapo tena kibaya sana, na ilitokea. Lakini Jumatano kuna mechi ya ufunguzi ya makundi dhidi ya Bayern Munich katika uga wa Allianz Arena. Nipe tu uchambuzi wako mfupi kaka Sanchez, itaishaje hiyo mechi Bayern Munich na Manchester United kesho kutwa? Kaka nipate Shiko, nipe uchambuzi ubashiri wako mfupi Bayern Munich Manchester.
Ai, anakaa hizo ni teams mbili hafifu. Juu ukiangalia vile Bayern wamekuwa wakicheza au wanachezea the same league, so si expect ati Manchester wanaweza fungwa bao 3 ama you know, cause Bayern pia hawajakuwa wazuri vile na Manchester hawajakuwa wazuri vile, but I expect at least game itaisha 2-2. Iki Hey, ikienda sana Manchester wanapigwa 2-1.
2-1 or 2-2. Okay.
Yeah.
Haya, sawa. Mimi nitafanya, I'll wait for my dream because I always dream about teams in the morning. So nitangoja, nitasubiri niweze kuota nijue nitaota vipi usiku wa kesho kuelekea Jumatano asubuhi niweze kujua je, hiyo mechi itaisha. Lakini niseme asante kwa kutenga muda Shiko Tyras kwa kuzungumza nasi kwenye Jukwaa la Mashabiki. Ni mara ya kwanza lakini imekuwa ni nzuri, nimefurahi. Pia niseme asante pia kwa kaka Sanchez ambaye pia amekuwa akitoweka toweka, lakini pia niseme asante kwa wale ambao walijaribu kuingia mapema kina Mwas Junior, na pia niseme asante kwa yule hapo mtazamaji kuweza kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho. Pia niseme asante, lakini kesho pia ni siku nyingine ya kuzungumzia ligi kuu ya soka Kenya kwenye gumzo la FKFPL kuanzia saa 3 hadi saa 4. Alafu Jumatano nitakuwa papa hapa kutangazia mechi ya Arsenal na PSV sawa sawia pia na mchezo kati ya Bayern Munich na Manchester United. Hadi wakati huo niseme inshallah nikutakie usiku mwanana. Bila shaka usikose pia kusubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu ambayo ni Jason Sagini The Sports Archbishop. Kama ilivyo ada, michezo ni yetu na spoti ni sisi. Usiku mwanana, kwa heri.